Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakumekidani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kuipa miezi 3 ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki ambayo inatarajiwa kufungwa tarehe 19 ya mwezi huu, na kuzungumza kusema kwamba sababu amepelekea kusababisha yeye kuipa miezi 3 hiyo ndoa ni kutokana na bwana mkubwa Aziz Ki kwamba ana laana ya mke wake, kwa maana kwamba ameamua kukimbia familia yake, kwa maana ya mke wake Vanessa pamoja na mtoto wake kwenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto. Na mke wake kiukweli amekuwa akilalamika sana kwa mitandao ya kijamii, na Mange Kimambi amekuwa akizungumza kwa kusema kwamba watu msiwe mnamlaumu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto hana kosa lolote, mwenye kosa ni Aziz Ki, yeye ndiye ambaye ameikimbia familia yake kuja kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu kati ya mwanamke na mwanaume, mwanaume ndio huwa anamtongoza mwanamke na wala sio mwanamke kumtongoza mwanaume. Kwa hiyo mwenye kosa ni Aziz Ki na wala sio Hamisa Mobetto. Sasa kwa hili Hamisa Mobetto bana, yeye ni mtu ambaye anapenda sana pesa na hawezi kuiacha pesa anapoiona kwamba ipo inamkaribia. Na mimi namfahamu vizuri sana Hamisa Mobetto, ni mtu ambaye huwa hawezi kucheza mbali na pesa. Sasa pesa imemjia, hawezi akaiacha hivi hivi, na ndio maana wamempiga milioni 30 Aziz Ki, na bado kuna mengi ambayo tutayasikia kutoka kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa Mobetto bana namfahamu vizuri, atamfilisi pesa zake Aziz Ki, na Aziz Ki atafukuzwa kama umbwa kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu huwezi kukaa kwa Hamisa Mobetto kama hauna hela. Ni kauli ambayo amezungumza Madam Mange Kimambi kwa please baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana sana mwanadada Hamisa Mobetto, kuonekana kwamba hii ndio chanzo ambacho kinapelekea kusababisha bana mwanamke mwenzie kulia kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba yeye amemchukulia mwanaume wake, kwa kwamba Hamisa amemchukua Aziz Ki kutoka kwa mwanadada Vanessa ambaye tayari ana mtoto naye bwana mkubwa Aziz Ki. Na mpaka siku ya jana tuliona mama yake na Aziz Ki bana alizungumza mengi sana kwa kusema kwamba amtambui Hamisa Mobetto, anayemtambua ni mrembo ambaye amezaa naye Aziz Ki. Hapa namzungumzia mwanadada Vanessa, na kuzungumza mengi sana kusema kwamba sijui mwanadada Hamisa Mobetto na mama yake wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina, sijui kumloga Aziz Ki, lakini kumbe bana Aziz Ki bana amejiloga yeye mwenyewe kwa kuamua kuachana na mke wake ambaye amemzalia mtoto kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Na Hamisa bana kiukweli kukuaga anaga jambo dogo kwenye upande wa masuala ya pesa, ndio bana wameiharakisha haraka haraka hii harusi ili mradi waweze kujipatia maokoto. Na tuliona siku ya jana bana kulikuwa na usiku wa kumfunda mwanadada Hamisa Mobetto, kama ilivyokuwa kawaida yao wale Waswahili bana huaga wanawafunda hawa wanawake wanapoenda kwenye ndoa, na jana ilikuwa hivyo, na iliruka kwenye TV ya mwanadada Zamaradi TV, na tuliona mambo yalikuwa mengi sana na mambo yalidamshi kweli kweli, watu wengi walikuja kumfunda mwanadada Hamisa Mobetto tayari kwa maandalizi ya ndoa tarehe 19. Kwa hiyo kinachoendelea kusubiriwa hivi sasa ni tarehe 19, ni tarehe ambayo kiukweli kila mtu ataacha shughuli zake kufuatilia hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu bana Aziz Ki amefanya jambo kubwa sana kwa kununua lori mbili bana za ng'ombe. Na kiukweli bana watu wamekaa kwa kusubiri. Kama tunavyofahamu wa Tanzania bana huwa wanapenda sana masuala ya maankuli, kwa maana kwamba huwa wanapenda sana mambo ya kula. Sasa wamekaa kwa kusubiri hiki ambacho kitakachotokea hiyo siku ya tarehe 19, kwa sababu tayari watu wameshazungumza kwamba kuna lori mbili za ng'ombe tayari zimeshashushwa na bwana mkubwa Aziz Ki. Aziz Ki bana hana dogo, na wengi wamekuwa wakizungumza kwa kusema kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho nilikuwa kizungumza mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu Aziz Ki bana tokea aongeze mkataba na Yanga wamempatia pesa nyingi sana. Sasa hizo pesa huenda wa kutumia naye alikuwa hana. Sasa Hamisa Mobetto bana ameamua kuzichukua hizo pesa, na kama tunamfahamu Hamisa Mobetto bana ni miongoni mwa wanawake ambao kiukweli kwenye upande wa pesa huwa wanapenda kweli kweli pesa, na ndio hiki ambacho kinaonekana na kile ambacho nikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Kwa mashabiki wamemuunga mkono Mange Kimambi kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa kusema kwamba wakulaumiwa sio mwanadada Hamisa Mobetto, wakulaumiwa ni Aziz Ki, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameamua kuondoka na maisha ya mke wake kuja kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na atachunwa pesa baadaye Hamisa Mobetto atamwacha dilema, kwa sababu Aziz Ki amekuwa kama vile analaana hivi ya mke wake baada ya kumtelekeza mtoto mdogo, na mke wake amekuwa akilalamika sana kwa mitandao ya kijamii kwamba tokea Aziz Ki amekuwa katika mapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto bana, amekuwa hamhudumii, amekuwa hamjali mtoto wake na mambo mengi sana ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Vanessa kwa uchungu kama vile kuumia hivi. Na kama tunavyofahamu bana, chozi la mwanamke huwa aliendagi bure, na ndio hiki ambacho Mange Kimambi amekizungumza kwa kusema kwamba hatutaweza kukaa miezi 3, hii ndoa lazima itavunjika, kwa sababu Aziz Ki ana laana ya mke wake pamoja na mtoto wake mdogo ambaye amemwachia mwanadada Vanessa. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekizungumza.
Mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Sasa mashabiki bado wametia comment juu hiki ambacho kinaendelea ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Wapo ambao wamemuunga mkono Mange kwa kusema kwamba ni kweli kabisa hiki ambacho alikizungumza Mange Kimambi, wa kumlaumiwa ni mwanadada hapa namzungumzia, amini mzee mzima Aziz Ki na wala sio Hamisa Mobetto, kwa sababu Aziz Ki yeye ndiye ambaye ameondoka kwa mke wake kumfuata mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini wapo ambao wamemcrush mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba hamna lolote, huyu Hamisa Mobetto ametumia nguvu za kishirikina kumvuta Aziz Ki kwa sababu tayari ameshaona ameongeza mkataba na klabu ya Young African, akaona kwamba huyu mtu ana maokoto, kwa sababu kipindi fulani hivi walikuwa katika mahusiano, lakini yale mahusiano yao yalikuwa kama vile hayajakwenda viral sana kwa mtandao wa kijamii, na wengi walihisi kwamba labda kuna project ambazo amekuwa akizifanya. Lakini tokea Aziz Ki ameongeza mkataba na klabu ya Young African, mwanadada Hamisa Mobetto penzi limeongezeka kwa mzee mzima Aziz Ki. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba inajidhihirisha hiki ya kwamba Aziz Ki bana amelogwa na mwanadada Hamisa Mobetto, na wala sio kusema kwamba sijui Aziz Ki ndo mwenye makosa, Hamisa Mobetto ana makosa. Hapana, Hamisa Mobetto naye pia alikuwa na uwezo wa kukataa kumkatalia Aziz Ki kwamba wasio katika mahusiano kwa sababu tayari ana mwanamke mwingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli wote wawili ni wa kulaumiwa na wala sio kusema kwamba sijui alaumiwa Aziz Ki, Hamisa Mobetto aachwe. Hapana, wote wawili ni wa kulaumiwa kwa sababu Hamisa Mobetto anafahamu Aziz Ki ana mwanamke pia ana mtoto, lakini vile vile Aziz Ki anafahamu ya kwamba yeye ana mwanamke na ana mtoto. Kwa nini aliamua kuondoka kwa mke wake kwenda kwa Hamisa Mobetto? Kwa hiyo wote wawili wana makosa. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki ambaye amekuwa akiunga mkono kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi, na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiunga mkono kile ambacho amekuwa akizungumza Mange Kimambi, na wengine ambao wamekuwa wakikicrush kwa maana kwamba wote wawili wana makosa, kwa sababu Aziz Ki anafahamu ya kwamba ana mwanamke lakini ameenda kwa Hamisa Mobetto, na Hamisa Mobetto anafahamu ya kwamba Aziz Ki ana mwanamke na mtoto, lakini ameamua bado kuendelea kwa katika mahusiano naye kwa sababu anachoangalia yeye ni swala la pesa. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, unacho cha kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Una nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hii ndoa? Unaamini ya kwamba hii ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto na bwana mkubwa Aziz Ki ambayo itakayokwenda kufungwa tarehe 19 ya mwezi huu, unadhani kwamba ni kweli itadumu zaidi ya miezi mitatu kama alivyozungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba lazima itavunjika kabla ya miezi mitatu? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vingine kana kuna trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.